Dada yetu Kajala amekanusha kauli ambazo watu sasa hivi wamekuwa wakijaribu kumuunganisha na kauli ambazo yeye kama yeye inasadikika kwamba lengo la Harmonize mpaka kufikia hatua kwamba amekuwa akimpa pesa nyingi na akimnunulia pia magari, yote ni kwa sababu anafanya michezo michafu. Nafikiri nimeweza kupunguza ukali wa maneno ili mradi uweze kunielewa. Kwa sasa kinacho trend ni baada ya Harmonize kumuita chumbani msanii wake Ibra ambaye kiuhalisia alizungumza kwamba nia ya Harmonize haikuwa nzuri. Kwa hiyo imekuwa ni moja kwa moja na kuonesha mashabiki na wadau mbalimbali kwamba Harmonize anapenda michezo, ambayo nafikiri hapo utakuwa umenielewa nini namaanisha. Sasa wadau na watu mbalimbali wakahisi kabisa kwamba kumbe kinachomfanya Harmonize kumganda sana Kajala huenda ikawa ni sababu kubwa kabisa ambayo huenda dada yetu, na kama unavyojua Harmonize bwana anapenda mitulinga kwa watoto wa mtaani, tunasema anapenda sana mwanamke mwenye shape, anapenda sana mwanamke mwenye makalio. So huenda ikawa ni sababu ambayo imemfanya avutiwe kudate na Kajala most of the time. Na kiuhalisia, yani kumekuwa na fikra tofauti kwa baadhi ya watu kuweza kumwandama sana Kajala, wakiamini kwamba isije ikawa anatoa dada yetu ndogo, yani ile michezo iliyokatazwa basi asije akawa anacheza. Ndio maana Harmonize amekuwa akimganda sana, kwa sababu kitendo cha kujipa ujasiri Harmonize kuweza kumuita Ibra chumbani usiku ili mradi ajaribu kumpindua Malinda kijana na watu, yani kiuhalisia imekuwa ni moja ya hali ambayo kila moja ameamini kwamba Harmonize bwana hawezi akasita kumfanya hivyo mtoto wa kike. Kama mtoto wa kiume hakuwa na hofu na hakuwa na uoga, sidhani kama kwa Kajala anaweza akawa na uoga. Sasa Kajala ameibuka na kuwaambia kwamba watu wakome na kile wanachomfikiria. Na pia nikukumbushe tu, Harmonize bwana tusimsahau, huyu ndo yule yule aliyekuwa akimuonyesha mtoto wake Paula, yani kiuhalisia kwa sasa ni mwanae na ni mtoto wake na ataendelea kuwa mwanae. Huyu ndo aliyemuonyesha swala lile la Bombardier, nafikiri kwa ile video ambayo ilikuwa ni ya washa taa. So kila mmoja inabidi akumbuke na aelewe kwamba tabia za Harmonize huenda watu wakianza kuziconnect wanaweza kupata majibu kwamba mwamba bwana huyu ana michezo mibaya. So nafikiri hata issue ya Kajala na yeye kuweza kuhusika na swala zima la penzi ambalo huenda sasa hivi amekuwa akiling'ang'ania kwa sana, huenda kukawa na kitu ambacho mimi na wewe hatukijui ambacho Harmonize anakipata kwa Kajala, na ndio maana imekuwa ni sababu kubwa ya kumganda mdada wa watu. E bwana, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media, michongo ni kama hiyo, the quality of tomorrow and the better of today.